Bwana, leo tunapiga story na mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, lakini yenye maazi ya Kikongo. Nasema maazi ya Kikongo. Bwana, segment inaitwa Mjini Shule, tunaangazia wale wote walioingizwa mjini na matapeli. Yaani wale watu unakuta wanakupanga, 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 mwisho wa siku ukikaa sawa, unaachwa mjini Kwenye mataa.
Unaachwa kwenye mataa.
Yani unaweza ukaambiwa piga saluti hapo katikati ya mjini hapo posta. Bwana, kwako wewe moment ilikuwaje?
Moment ziko kama mbili, lakini ngoja nianze na hii hapa.
Anza hiyo uliotapeliwa.
Nilikuwa kipindi kile niko Stone Mayasika.
Stone Mayasika, kwenye miziki ya dance.
Mayasika kwenye miziki ya dance. Tulikuwa na prova za jeans za juu. Sasa mimi nikaona tumepewa prova tu hamna ya chini.
Yani kwamba mlikuwa mnatakiwa muwe kwenye uniform za kwenda kufanyia show sehemu.
Uniform kufanyia show sehemu. Na ile tukapewa tu jeans ya juu. Sasa tulivyopewa tu jeans ya juu mimi nikasema hamna.
Jeans suruali ya juu ama ni
Shati kuna zile kama jacket fulani vya jeans.
Jacket za jeans zile.
Yeah, za jeans. Sasa nikaona mimi nimepatia jacket ya jeans rangi, mbona napata ya chini yake hii inametisha fika ikaonekana kama mimi napiga fulu. Juu nilikuwa napenda sana kulipuka. Nikasema hapa inabidi niende Kariakoo. Nikaenda Ilala, nikafika Ilala kaambia hapo upate kinaenda Kariakoo utafanyaje?
Hapa Ilala haupati kitu kama hiki.
Haupati hapa Boma, Karume pale.
Na nyinyi si watu wa Kongo mnapenda sana kuvaa vitu vya Ufaransa.
Nikataka nilipuke ile.
Ulipuke ni ung'ae.
Ni wake nionekane kwenye simu, nionekane mimi ndo nimependeza kuliko wote.
Wewe mwenyewe. Sasa kipindi hiko ilikuwepo kwamba ni bosi alisema alitoa oda hiyo mupate sare wote ama ilikuwa?
Sare ilinunuliwa.
Ya.
Sare ilinunuliwa, lakini mimi sasa ni usima ujanja mnapewaga sare, lakini si wengine si unataka sasa yani uboreshe zaidi.
Ubunifu.
Nikasema hii ngoja niichukulie na jinsi ambayo inaendana jinsi rangi ipo.
Ndio.
Sawa, nikasema ngoja niende Kariakoo. Nikaenda Kariakoo nikatafuta tafuta sioni, wakaniambia
Maduka yote ukaingia pale Kariakoo.
Sijaingia ingia hata sana, nilikuwa bado mgeni mgeni, kwa hiyo nikawa sijaingia kivile. Nikasema ngoja nisikilizie.
Ndio.
Nikamwona mwana akaniambia blaza nini kwani? Nikamwambia unaona hii hapa? Niko nataka jinsi ambayo inaendana na hii chini ili nimetisha kama fulu. Akaniambia haina shida papa, kwani una shilingi ngapi? Nikamwambia wewe niambie. Akaniambia jinsi hapa 30,000 au 25, hii kitu kama hicho. Nikamwambia hii hapa 30.
Ukatoa bila ubishi.
Bila ubishi nikatoa, akaniambia Makuta iko ya mingi.
Na wewe pesa ipo. Upo kipindi hiko Stone Musica.
Niko bien, niko mzuri, watoto wa mjini wanasema.
Yaani wewe mfukoni kwako hakupungui mchele.
Hela ipo tu kabisa. Nikasema haina shida.
Ukamwambia njoo.
Hii hapa 30,000 ukiniletea mimi ndakuongezea. Akaniambia basi nipe na hiyo ya juu yake ili niende nikametishie.
Yaani utolee ile ya juu uliovaa.
Nilikuwa sijaivaa, nimeishika pembeni, nimeweka kwenye begi.
Ukaitoa kwenye begi.
Ili ametishie, angalie hii ya juu na hii ya chini vinaendana.
Ukamkabidhi.
Nikamkabidhi.
Ukamwambia nenda.
Na 30,000.
Kametishe.
Akaniambia nashuka shimoni, sijui kuna shimoni sijaelewa.
Shimoni Kariakoo ni kule unakuuza nyanya, nazi nini?
Nilikuwa kwenye duka lakini akaniambia naingia chini.
Chimbo, wanaita chimbo.
Nimsubiri. Chimbo. Akaenda chimbo. Sasa mshikaji alivyoenda chimbo, mimi nikajua yani na amani tu, nikakaa pale nje, nikaona mbona amekawia, kuna dada kapita pita na juisi.
Ala, ni huyo hapa. Alipochukua pesa yako na ile koti ya juu, wewe ukabidi akakwambia nisubiri.
Akaniacha pale kwenye duka tu lingine ambalo nililofikia.
Kaa hapa.
Nilikuwa naangalia kwenye ile duka nikakosa, akaniambia wewe kaa hapa, nikabaki hapa. Sawa sawa.
Ala, ni umekaa hapa.
Nikakaa. Nikakaa pale mfalme, nikakaa nikakaa nikakaa. Mbona hatokei?
Kwa hiyo ilichukua muda gani?
Ilichukua kama tuseme hata kama dakika 10 20 hivi, nikaona kwanza kawaida.
Hasi kawaida.
Nikatulia nikatulia, nikaona nikaanza kujistukia vipi, nikasema ngoja niulize wa duka. Nikamuuliza yule wa duka, akaniambia haina shida, kama ni vijana hapo utamuona tu, lakini si hatumjui.
Kaenda chimbo huyo.
Hatumjui. Brother, ilikuwa saa 7.
Saa 7 mchana.
Saa 8.
Saa 8 mchana.
Saa 9.
Saa 9.
Saa 9 na nusu.
Saa 9 na nusu.
Nikasema hamna chimbo ni wapi mnionyeshe? Wakaniambia shuka huku chini. Nikashuka, kuna sehemu kuna majinzi jinzi, kuna duka kama ziko nyingi nyingi, lakini naingia kama chini hivi.
Chimbo.
Kila nikiangalia Kariakoo, kila nikiangalia simuoni ule jamaa.
Hiyo wapi? Kariakoo.
Kila nikiangalia simuoni, nikasema sasa hii vipi? Nikarudi kule kwenye ile duka, jamani mnisaidie. Akaniambia wewe tayari. Tayari ndo nini? Eti tayari. Tayari. Ona kwambia basi, nikasikia hasira, nikajikuta yule kwenye duka akaniambia hamna. Wewe kama vipi tu nunua nyingine au vipi? Kama hiyo ndio hivyo hii Kariakoo.
Na mfukoni kwako ulibakia na kiasi gani?
Wanampaje mtu Nilibaki na shilingi 10,000, juu nilimpatia 30,000, nikabaki na 10,000, nikajua ndampa 5,000.
Kwa hiyo ulienda mjini na shilingi 40,000.
Ndio. Ilikuwa 45 juu nilifika Ilala, nilivyokosa pale wale walionizungusha pale niliwapatia shilingi 2,000 na mimi nikawa nimekunywa supu pale, nikawanunulia.
Kwa hiyo pale Ilala uliwapata madalali.
Wakanizungusha.
Ili wakukuzungusha kutafuta jinsi.
Tukapata kini kama imepauka, wakaniambia nenda dukani.
Wale madalali uliwapa shilingi ngapi pale?
Wale niliwapa 2,000 juu hawakupata mzigo, niliwapatia 2,000 nikawanunulia na maji maji.
Lakini mzigo
Hawakupata. Sasa nikaona ile usumbufu nikawapa.
Ni huyu hapa.
Nikaenda Kariakoo nikamwambia hapa unapanda daladala, akaniambia hamna, kutembea tu kinyoka hivi unafika. Kweli nikanyooka.
Ilala na Kariakoo ni pafupi tu.
Nikanyooka tu nikanyooka kweli nikajikuta nimeingia Kariakoo.
Kwa hiyo sasa baada ya pale wale watu wakakwambia tayari. Ukashtuka.
Wale yani nilivyohangaika naambia huyu walivyoona tunaenda ingia toka, mara wamenielekeza niende chini, nimeenda sijamuona yule mtu, akaniambia wewe tayari.
Wakaanza kuulizana, Nikashtuka sasa, kwani kampa nani?
Ukashtuka?
Wanaambia unampa yukoje? Ngambia kavaa t-shirt hivi ya njano, sijui na pensi na sandals. Kaambia hapana, si hatumjui huyo mtu. Hii Kariakoo bana, siku nyingine usifanye hivyo. Unaona nilichanganikiwa, nikaangalia tena sina hela nyingine na ile nguo ni ya bendi. Kwa hiyo nilirudi kambini, lakini ni mnyonge sana.
Hii tunasema nguo ya bendi imekwenda na pesa yako imekwenda, na mfuko ulimwachia umekwenda, na hela yako imekwenda.
Na imeenda, umekwenda, imekwenda. Nikawa nimeingia mjini kwa mara ya kwanza.
King Allan Mfalme.
Wakaniingiza tu mjini, hawakujali cha ufalme wala nini.
Kwa hiyo baada ya pale ukiona vitu vimekwenda, uligeuka sasa, unarudi wapi kambini?
Ah, sikurudi kwanza kambini, nilizunguka sana mle, nikaona hisi saa zingine nitamuona.
Ulikuwa unafanya patrol kama
Kama nitamuona, najaribu jaribu maduka maduka nini, lakini sikumuona.
kila ukitafuta hamna anayefanana naye kama yule.
Sioni. Mpaka leo nikisemaga nitamuona sijawahi kutana hata mtu anafanana naye.
Sasa baada ya hapo ukakosa kila kitu.
Ndio.
Ulirudi wapi?
Nilianza kumpigia meneja wangu kule kule, meneja wangu alikuwa anaitwa Shabani Muya. Nikampigia Shabani Muya, mimi Kariakoo amenifanyia hivi na hivi. Meneja tukifanya akaanza kucheka. Kaambia Akaanza kucheka, akaniambia basi ungetuambia sisi.
Meneja akafanyaje? Hebu cheka kama alikuwa anacheka. Akawa anacheka.
Toto Pati wewe unajifanyaga mjanja vipi kwani? Nikamwambia hamna meneja, kuna mtu unamjua simjui, hebu panda gari rudi huku nyumbani.
Akakwambia panda gari.
Panda gari rudi. Kwa hiyo nikarudi, ikawa vituko tu.
Baada ya kufika huko nyumbani.
Kufika kambini mimi nikawa kama nataka nifanye siri, lakini nikakuta watu waishajua, una ujanja.
Kumbe Meneja akawaambia.
Akawaambia mwenzenu ametoka hapa jaaga, sijui tulimuona hapa katoka hapa na begi nini hivyo. Nikamwambia ndio hivyo, lengo langu ilikuwa nilipuke zaidi, lakini ndio hivyo imetokea.
Kwa hiyo wale wenzako, wana bendi wenzako walikuwa ulivyorudi tu walikuwa kwenye hali gani?
Ni vichekesho tu yani.
Wanacheka.
Wananicheka nikawa kama kituko, alafu nikituka ni mjanja sana, alafu
Hebu cheka. Hebu cheka kama walikuwa wanacheka pale. Hao ndio wana bendi wenzako wanacheka hivyo.
Ah, hizo ni cheka yangu ile ya kwa siwezi kumbuka. Siwezi kumbuka ile cheka yangu tu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikajikuta hivyo na ujanja wangu wote wameniingiza tauni, nikawa nimetulia.
Kwa hiyo sasa kwenye bendi manake wote tayari washako kwenye uniform. Wewe siku ile ilikuwaje?
Sio siku ile, yani inamaanisha mimi sikuvaa tena ile uniform, nilikuwa mimi sina. Siku wakivaa ile uniform mimi nalipuka tu kivingine juu nilikuwa na tabia kuwa tofauti.
Kivingine. Yaani sasa pale ulikuwa kama umechafua yani pale. Wewe ulikuwa wenzako kwenye
Lakini sasa kutokana ni rap najifanya mweu sometimes nakuja nimevaaje lakini hivyo.
Okay. Allan Mfalme ametapeliwa koti ya jinzi na 30,000.
30,000.
Alafu na mfuko wake umeenda.
Umeondoka na sio mfuko, begi.
Kariakoo.
Nilikuwa na begi ya mgongoni, navaaga begi sports ambayo ananijua.
Begi. Na jamaa alikwambia kabisa nipe begi.
Nipe, na mimi nikakubali ili si ndo anaoneshea kule, anaonesha hii, yani anaangalizia kama hii inaendana. Kuna jinsi unaweza ukapata jinsi ya juu, ukatafuta ya chini ukaona ametishia, je vinafanana?
Ndio.
Hivyo ndio walivyonipiga.
Hiyo inaitwa kachumbali.
Kachumbali.
Kachumbali, yani kitu kingine, jinsi lingine, hii koti nyingine.
Lakini sasa unaweza ukapata mpaka mtu aje kugundua kachumbali kwa usiku agundui.
Kwa usiku, kwa sababu nyinyi wana bendi mnapigaga usiku, kugundua ni ngumu.
Ni ngumu, mtu anafikiria kweli mfalme karipuka. Alafu kipindi kile sio mfalme, kipindi kile alikuwa ananiita Toto Pat.
Toto Party.
Yeah.
Hatari.
Hatari juu kipindi kile ndio kipindi nilikuwa nimetoka FM naenda Stone. Nilikuwa FMG, nilikuwa na rap sehemu za G7. G7 alikuwa Dubai. Yes, mubaya wansu wanaanza kunitanisha yo yo. Ndio kipindi kile wakaniingizaga town nikatulia.
Kipindiko FM Academia ya moto.
Ya moto, dunia kigeugeu ile.
Dunia kigeugeu. Hapa, Wanamuita Nyoshi.
Nilikuwa pale. Nyoshi El Sadate, Kalijo Kitokololo kule na huku nilikuwa Allan Toto Party hivyo kwa hiyo.
Alafu huku kuna yule mwingine anachezaga movie, nani huyu?
Pacho Mwamba.
Pacho Mwamba, bwana.
Alikuwepo pale Pacho Mwamba, Jose Mara, King Blaze mule mule, walikuwepo wale mablaza wote kipindi kile.
Sasa yule jamaa aliyokuibia sasa hivi anasikiliza Sibuka FM. Hebu mtumie salamu.
Ule fundi. Ule fundi.
Alitumia njia gani mpaka kukuibia?
Ule fundi, yani ule aliniingiza da.
Alikuingiza?
Walivyoniambia sasa hivi ndio unakuwa mtoto wa mjini. Si unajua FM tulikuwa tunajitaga watoto wa mjini.
Meneja alikwambia au sasa hivi unakuwa
mtoto wa mjini, ndio unakuwa mtoto wa mjini sasa. Ulikuwa unaimba FM Academy mtoto wa mjini, lakini ulikuwa hujawa wa mjini, sasa hivi ndio unakuwa wa mjini.
Sasa hivi mtoto Sasa mtumie salamu, mwambie wewe ndio ulionibia mimi, sasa hivi naitwa King Mfalme.
wa mjini. Uliyeniibia mimi hivyo acha wizi bana, sasa hivi uliniibia kunirudisha nyuma.
Sasa hajakuibia yule alikutapeli. Kwa njia utapeli.
Si ndio wizi au kuiba ni aje?
Akuiba na utapeli tofauti. Wewe ulichukuliwa kiscience.
Kivipi? Ndio science ile.
Ile ni science ambayo wewe utakuwa mwenyewe.
Kiwewe, kiwewe.
Kwanza tucheke hapa.
Ile ndio science.
Kwa sababu gani nikwambie? Hii ni siri yako.
Ndio.
Mtu anavyokuchukulia kitu kwa utaratibu anakwambia nipe nikakuchukulie, inamaanisha kama hii. Yaani hajatumia lungu, hajatumia panga, hajatumia silaha yoyote. Yaani ulimpa kwa mapenzi yako mwenyewe.
Ndio, ule alikuja kama Msamaria mwema. Mimi nilikuwa nahangaika, akaniambia brother nini?
Sasa, ule ni utapeli.
Alinitapeli.
Anatumia science.
Alinitapeli vizuri bila fujo mpaka sikumuona mpaka leo hivyo.
Mpaka leo.
Mpaka leo sikumuona tena.
Na hata kukutana naye njiani huwezi kumjua tena.
Siwezi kumjua, nilikuwa na mkariri tu, ni mweusi amevaa t-shirt hivyo na pensi na sandals, lakini nikasema ndaonana naye, lakini nilizunguka sana siku hiyo.
Ndio.
Nilivyochoka kumwambia meneja, meneja ndo akaniambia, kwani umemwona? Nikamwambia mna, nikamwambia wewe njoo huku tayari.
Hebu rudi kambini.
Tayari ikabidi nirudi.
Tayari ushaibiwa. Na ulikuwa kwenye hali ya kinyonge sana ndugu yangu.
Nishaingizwa mjini. Nilikuwa sina kitu. Juu unajua kipindi kile miziki ilikuwa nao kulipa mpaka mwisho wa mwezi.
Ndio.
Na kidogo kipindi kile miziki ilikuwa inalipa, ndio maana sikuumia sana, lakini niliaibika na niliumia kwa muda ule.
Ndio.
Si unajua ni kitu ambacho nilikuwa nimezamilia afu naenda na mazumuni ndapata kitu fulani afu narudi kile kitu
Ndio.
Mama yangu, game over.
hakuna. Hivyo sikupenda.
Mjini Shamba.
Shule.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Shamba kalima tu.